Ninakuadhimisha Mungu wangu wa mbinguni. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliyetukuka sana. Wewe ni Mungu uliyeinuliwa juu ya yote. Wewe ni Mungu ambaye umejivika heshima na mamlaka, Bwana wa utukufu. Sisi watoto wako Bwana tumekusanyika tena mahali hapa Mungu. Ni kwa kusudi lako Bwana tuko mahali hapa, ni kwa kusudi lako Bwana tumesimama mahali hapa Jehova, asubuhi ya leo. Baba, ninaomba utuhudumie. Baba, ninaomba ututembelee. Baba, tutembelee. Baba, tutembelee asubuhi ya leo e Bwana, tutembelee asubuhi ya leo e Bwana. Tazama, tumeacha kila kitu asubuhi ya leo Baba, tumekuja nyumbani mwako Baba, ninaomba uwepo wako usitupungukie, nguvu zako Bwana zikaende pamoja nasi. Bwana, sema na moyo wa kila mmoja asubuhi ya leo Bwana, tutie moyo, tupe nguvu tuweze kuendelea na safari ya Bwana iliyoko mbele yetu. Baba, ninalihimidi jina lako wakati huu, ninalitukuza hata sasa, maana wewe uko katikati yetu wakati huu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. Ongeza tena makofi mengine kwa Bwana. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Sasa naomba tutulie, twende tukasikie maneno ya Mungu. Tutaenda kuangalia kitabu kile cha Danieli. Asante kwa wale mliopata nafasi kuanza kusoma kitabu cha Danieli. Wiki hii ni wiki, mwezi huu wa pili ni mwezi ambao tunakisoma kitabu cha Danieli. Ni adhima yetu kwa mpaka mwezi unaisha, kila mmoja awe amemaliza kusoma kitabu kile cha Danieli. Sasa asubuhi ya leo katika ujumbe wangu nitaenda kusoma katika kitabu kile cha Danieli, na nitakuwa nikizungumza ujumbe unasema kusimama na Mungu kunalipa. Kusimama na Mungu kunalipa ndio ujumbe ambao tunaenda kuangalia asubuhi hii ya leo, na tutaanza kusoma kile kitabu cha Danieli sura yake ya kwanza. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, tutaendelea mpaka ule mstari wa 8. Na ujumbe wetu ni kuhusu kwa kusimama na Mungu kunalipa. Ni maneno ambayo Mungu amekusudia tutiwe moyo kwayo. Kwa nikualike mtu wa Mungu uweze kufuatilia ujumbe huu kwa shauku kubwa, ukiwa na nia ya kupokea yale makusudi ya Bwana asubuhi ya leo. Amen. Amen. Basi nitasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Sinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza, Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako hili litufae kwa maisha ya sasa na maisha yale yajayo, katika jina la Yesu Bwana, amen. Nataka niwatie moyo asubuhi hii ya leo, ili kila mmoja aweze kufanya bidii binafsi kutenda yaliyo mema, yale ya kumpendeza.